Mpendwa mtazamaji wa Global TV, maradhi ya figo yamezidi kuenea kila kukicha na wengi wao wapo kwenye hatari mbaya. Wengine wamepata magonjwa hayo wanahitaji kusafishwa damu, lakini uwezo hawana, matokeo yake wanapoteza maisha. Lakini kuna wengine wanaweza wakajaribu kuanza kusafisha damu na hela zikawaishia na ikawa ndio mwisho wao hapa. Leo niko eneo la Kimara Bonyokwa jijini Dar es Salaam. Nimekuja kukutana na msichana mdogo Mariam Issa ambaye alikuwa na ndoto kubwa, alisoma vizuri na akitegemea basi atakuja kufanya kazi na kuendelea kusaidia familia yake. Lakini leo yuko hapa anahangaika. Ungana na mimi IMELDA Mtema, nyuma ya kamera niko naye SALIM DILUNGA, tukamsikilize Mariam na tuambie changamoto yake ya figo ilikuwaje na nini ambacho tunaweza tukaokoa maisha ya msichana huyu ambaye ni mdogo na ana ndoto nyingi. Habari?
Salama,
Kwa majina unaitwa nani? Watambulishe watu, mtazamaji.
naitwa Mariam Issa na nipo Kimara Bonyokwa. Kwa sasa hivi ninasumbuliwa na figo na nimeshaanza matibabu ya dialysis ambayo kwa wiki naenda mara mbili Muhimbili, lakini matibabu makubwa ya transplant yanahitajika kufanyika na ni gharama kubwa sana. Mimi binafsi siwezi, pamoja na familia yangu tumeshindwa. Tumekuja mbele zenu Watanzania, tunaomba mtusaidie ili niweze kuokoa maisha yangu, kwa sababu mimi ni binti mdogo bado nina ndoto. Ninaomba kwa atakayeguswa mnisaidie niweze kutimiza ndoto zangu na niweze kuepukana na hii ghasia za kufanya dialysis, kwa sababu pia hata dialysis ni gharama, kwa mwezi ninatumia zaidi ya milioni. Kwa hiyo naombeni msaada wenu mniweze kunivusha katika hili matibabu yangu ya transplant niweze kukamilisha. Tayari dona nimeshapata ambaye ni mama yangu anajitolea. Kwa hiyo matibabu yanahitajika milioni 40 kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo naomba mnishike mkono katika matibabu yangu niweze kukamilisha hili.
Mariam, kwanza kabla ya kwenda huko mbele, tungependa kufahamu hii tatizo limeanzaje, au ulivyoenda kwa madaktari walikuambia ni nini, au ulianza kusikia nini?
Tatizo hili nilianza kuvimba. Baada ya kuvimba nikawa najiuliza kwani hili tatizo limetokana na nini, nikaenda hospitali. Kwenda hospitali nikapima, wakaniambia kwamba tatizo linaonekana lipo kwenye figo. Sasa ili kujua hiyo figo imekuwaje ndo nikafanya vipimo zaidi, wakajua kwamba ni ugonjwa wa lupus. Lupus ambayo inashambulia figo. Lupus wanasayansi wenyewe wanaita lupus nephritis, ambayo ni kinga za mwili kwa bahati mbaya zinakuwa zinataki organi za mwili. Kwa hiyo mimi ya kwangu lupus imeenda kushambulia figo, lakini lupus inaweza kashambulia ubongo, inaweza kashambulia ngozi, ini, moyo na sehemu zingine za mwili. Kwa hiyo baada ya kugundulika ni lupus, tukaanza kufanya treatment ya kuweza kuzuia kasi ya lupus isiendelee kushambulia figo, lakini kwa bahati mbaya matibabu yale hayakuonyesha matokeo mazuri. Hivyo madaktari wakaniambia figo zako zimefeli na hivyo unahitaji kufanya dialysis au kufanya upandikizaji wa figo.
Mariam, sasa kwa sasa hivi, wakati kabla kupata tatizo ulikuwa unafanya nini na unafanya nini?
Mimi huwa najihusisha na kuwasaidia watu kufanya usafi kwenye nyumba zao au ofisi. Kwa hiyo mtu akiwa anahitaji usafi, ananiita, naenda kwenye nyumba yake, namfanyia usafi, ndivyo ananilipa. Lakini mbali na usafi mimi nimesoma, nina degree ya ualimu wa Kiswahili na Geography, lakini kwa bahati mbaya sikubahatika kupata ajira, kila ukiapply hauchaguliwi. Kwa hiyo sasa hivi ajira imekuwa kama bahati.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi una degree yako lakini hujapata kazi, lakini baya zaidi tena umekutana na hili tatizo.
Nimekutana na hili tatizo ambalo kiukweli inaniumiza kwa sababu sina uwezo wa kugharamikia gharama hizo, wazazi wangu pia hawana uwezo, na ndio maana leo tumekuja kwa Watanzania kuomba yoyote ambaye ataguswa na yoyote ambaye ana chochote kile kidogo aweze kunisaidia, ataweza kunivusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Sasa kama hivyo mama anajua hana uwezo na mama ndo kajitolea kutolea figo na yeye mwenyewe, nani sasa ambaye sasa angalau anakushauri? Kwa sababu kwa mwezi tunajua unaweza ukatumia, kama ni unafanya serikalini Muhimbili, basi labda unaweza ukatumia hata 200,000 300,000 kwa wiki, na wewe huko hapa nyumbani hivyo.
Hamna yeyote anayenishika mkono, kwa hiyo napambana tu mwenyewe hivyo hivyo, na ndio maana leo nipo hapa mbele ya kamera kuomba msaada wa Tanzania waweze kunisaidia, maana naona hali yangu inaendelea kuwa mbaya. Sina mwingine ambaye atanisaidia katika maisha yangu zaidi ya kuomba msaada.
Kwa hiyo pia Mariam, katika hali yako hiyo inabidi upambane kwenda kufanya usafi.
Ndio hivyo hivyo najitahidi, siku nyingine nachoka, lakini najikaza kwa sababu nikisema nilale moja kwa moja hakuna atakayenisaidia.
Basi usilie. Usilie. Usilie, usilie. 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 Usilie, usilie, usilie. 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 Usilie Mariam. Sawa. Usilie. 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 Pole, sawa. Watanzania wamekusikia. Serikali imekusikia, si ndio? Hata mbunge wako amekusikia, anaweza akafanya namna, sawa? Usilie. Usilie. Usilie, pole. Pole Mariam, sawa? Umepambana, unafanya kazi, umesoma, si ndio? Na bado unajituma angali unaumwa, eh? Basi usilie Mariam, sawa? Watu wamekusikia, serikali itasikia kilio chako na watu wenye mapenzi mema pia watasikia, sawa eh? Mimi naamini utapona na utaendelea kufanya vitu vyako, na au kama utapata kazi au hata kuendelea kuangalia wazazi, si ndio eh? Basi usilie. Basi Mariam usilie, utaje namba zako za simu ambazo zitapokea moja kwa moja chochote ambacho Watanzania watajaliwa kukusaidia.
Namba zangu za simu ni 0688 60 24 22. Hiyo ni Airtel, jina litatokea Mariam Ali Isa.
Pole sana Mariam.
Asante.
Mungu atakusaidia na Watanzania wataona na watakusaidia pia uweze kupata milioni, si milioni 40?
Ndio.
Okay, na mama ameshajitolea kutoa figo.
Ndio, mama amejitolea.
Okay, pole sana. Ndugu wa Tanzania, serikali yangu tukufu, rais wangu, viongozi wangu, naomba tumtazame Mariam. Mariam ni msichana amejitahidi, amesoma, amesoma kwa shida, ili aweze kuja kuikomboa familia yake, wazazi wake namaanisha. Lakini katikati ameweza kupata ugonjwa huu wa figo. Na katika ugonjwa huu ambao uko nayo bado anafanya kazi ngumu za kufanya usafi majumbani ili tu aweze kupata fedha ya kuweza kusafisha damu kila wiki. Maana mnavyojua figo inahitaji fedha nyingi, kusafisha damu inahitaji fedha nyingi, na yeye ni msichana ambaye anapambana peke yake. Shimo wa Tanzania, tumsaidie, na chokijua kwamba Mariam hata angekuwa mzima basi angeweza kufanya vitu vingi, angetimiza ndoto yake nyingi. Lakini leo hii anaumwa, lakini bado anaenda kufanya usafi, atapita huku na huku mpaka usiku ili aweze kupata chochote ajitibie. Namba zake zinapita hapo chini, na kama mnavyomuona mnaweza mkampigia simu mkazungumza naye kwa ushauri na kila kitu. Naomba tuokoe kwa pamoja maisha ya Mariam. Mimi naomba nikushukuru sana mpenzi mtazamaji, ulikuwa ni mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Salim Dilunga. Tumsaidie Mariam, tutapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.